Mbunge wa jimbo la Kyela Mheshimiwa Ally Mlagila Jumbe amewataka wasimamizi wa ujenzi wa vyumba vya madarasa katika shule ya sekondari Bondeni iliyopo wilayani Kyela mkoani Mbeya kukamilisha ujenzi wa shule hiyo kwa gharama ya shilingi milioni 20 kwa kila darasa. Ameyasema hayo akiwa katika ziara ya ukaguzi wa ujenzi wa shule hiyo, ambapo pia amewataka wahusika kukamilisha ujenzi huo kwa haraka zaidi ili kuondokana na changamoto ya upatikanaji wa elimu.
Kama madarasa 67. Hivi tulitumia muda gani mkurugenzi?
Kwa tumepewa mwezi mmoja mheshimiwa.
Mwezi mmoja. Sasa hapa tunashindwaje kupandisha madarasa tena vichuguu vya chini sio gorofa? Tutashindwaje kumaliza ndani ya miezi miwili? Mimi niombe sana. Sisi sasa hivi serikali hii inataka matokeo. Pesa ipo, imeshaingia kwenye akaunti. Ni sawa na pesa za Uviko zilivyoingia kwenye akaunti. Ninaomba haya madarasa sasa yajengwe. Lakini pili, gharama tulikuwa natumia milioni 20 kwa darasa likiwa limekamilika. Na mimi nategemea na hapa tutakwenda hivyo hivyo kwamba madarasa 8 itakuwa ni milioni 160 likuwa limekamilika lina viti. Sidhani kama kutakuwa na tofauti. Kama kuna tofauti itakuwa ni ndogo sana. Lakini mwisho niwaombe, ninaomba BOQ ya ujenzi huu ili tuwe tunaenda tunafuatilia wote. Nafikiri itatusaidia sana. Ndugu zangu, mambo mengi yanaenda, sio kwamba hatuangaliani, tunaangaliana. Wengine wanatukagua sisi na wengine tunakaguliwa sisi. Na kwa upande wetu sisi kazi yetu, ndio maana huwa nawaambia watu wengi, mimi kama mbunge sina mamlaka ya kuamua. Mimi kazi yangu ni kushauri. Nashauri na kusimamia. Ndio tofauti iliyopo na watu wengine. Mkuu wa wilaya akija hapa atatoa amri kifanyike kitu fulani. Lakini tofauti nyingine iliyopo ni kwamba mimi nikishauri, sishauri mambo ya kutoka kichwani mwangu. Ninashauri mambo ambayo wananchi wa Kyela wanayataka. Kwa hiyo hapo ndo nguvu inapokuwa inapimana sasa, kwamba sasa tunaposhauri tunashauri kwa nguvu gani. Lakini shauri, ukishauri serikali ina uwezo wa kuamua, maana unaposhauri sio lazima lifanyike. Nayo serikali inaamua kuona ipi ni njia nzuri. Kwa hiyo niombe tu kwamba sisi tunashauri, ila katika ushauri wetu tunaomba sana mwe mnafuata yale tunayoyasema, hayatoki kwetu. Sisi ni wawakilishi wa wananchi.
Ally Jumbe amesema awali alishauri ujenzi wa shule hiyo uwe katika kiwango cha ghorofa, lakini kwa kuzingatia ushauri wa wataalamu wa halmashauri ya Kyela imebidi kuanza kwa kiwango kilichopendekezwa na kuafikiwa na wao.
Kitu gani kimetufikisha mpaka hatujafikia hatua ya kujenga gorofa na kuwashirikisha wadau na wananchi kuhakikisha wanachangia mpaka tunafikia hatua ya kwanza sasa hivi kutafuta eka ngapi sijui ngapi, ambapo nafikiri eneo hili hapa ina maana ingekuwa na madarasa 24 au 16. Eneo hili hili tungeweza kufanya hivyo. Sijui kuna tatizo gani. Na mimi niliagiza sana, lakini hata mabadiliko haya sikuwahi kuambiwa kwamba bwana tumeshindwa sehemu fulani ndio maana hatujafika hapa. Sasa mimi ningeomba tu, labda nitajua baadaye, kwa sababu una kaimu, nitajifunza baadaye kujua ni kwa nini Bondeni hatujashirikisha wadau. Labda ni ile ile sera inaendelea ya kwamba hatutakiwi kushirikisha wadau, lakini mimi na uhakika tuna barua kutoka TAMISEMI ambayo niliomba imekuja hapa kwamba tunao uwezo wa kuwashirikisha wadau wakiwemo Cocoa for Schools, tukawashirikisha. Sasa mimi nafikiri hili tutalifanya sisi wenyewe huko, linawezekana, na ni mambo ambayo ni ya kwetu ambayo tunaweza tukayazungumza.
Pia mbunge huyo ametumia fursa hiyo kuwashukuru viongozi wengine wa halmashauri kwa ushirikiano uliopo, ambapo umefanikisha mambo mengi kukamilika kwa haraka hadi katika ngazi ya vijiji na vitongoji.
Kwa kutumia hadhara hii, naomba niwashukuru sana viongozi wenzangu, kuanzia mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri na madiwani. Ushirikiano huu ambao unatufikisha mpaka kwa wenyeviti wa vitongoji ndio unaotufanya tunafikia hatua hii Mkisikia sehemu zingine wanagombana kwamba mbunge alipendekeza shule iende sehemu fulani, lakini wengine wanapendekeza sehemu nyingine, ni kwa sababu hawana, kuna uwezekano kumekosa daraja. Na mimi kama mbunge ni daraja la kujenga kati ya wananchi na serikali. Sisi tunaelewana vizuri, ndio maana nawashukuru sana wenzangu ambao tunaelewana, na kwa kutumia nafasi hii naomba tujisifie wote kwamba sasa tunaenda kujenga shule ya sekondari ya kisasa hapa Bondeni,
Pia amesema shule hiyo ya Bondeni ataisimamia kwa kila hatua ili kuhakikisha inakuwa fahari ya Chama cha Mapinduzi.
ili hii shule iwe tofauti na shule zingine zote na ichukue nafasi ya kipekee. Sidhani kama naeleweka vizuri, lakini ninaomba mnielewe nina maana gani. Sina lugha nyingine ambayo naweza nikaitumia. Unajua, unaweza ukatumia lugha ikatafsirika tofauti, lakini ninachotaka tu ni kwamba shule hii ni lazima iwe ni fahari ya Chama cha Mapinduzi katika utekelezaji wa ilani. Lakini lazima iwe ni fahari ya mheshimiwa wetu Rais Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi katika utekelezaji wa ilani. Lakini shule hii iwe ni fahari ya mkuu wetu wa wilaya na mkuu wetu wa mkoa, kwa sababu wao ndio wasimamizi wa utekelezaji huu wa ilani. Lakini na mimi nataka iwe ni fahari, na wanabondeni tunataka iwe ni fahari, na wanakyela iwe ni fahari yetu. Ninapozungumza haya maneno ninajua na nini mnajua ninamaanisha nini. Iwe ni shule ya kipekee.
Naye mkuu wa shule ya sekondari Kyela katika ujenzi huo ni mwenyekiti wa mradi amesema mbunge wa jimbo la Kyela anatakiwa kupongezwa kwa juhudi hizo nzuri katika jimbo lake, huku akiwataka wananchi wa kata hiyo kuendelea kusaidia ukamilikaji wa ujenzi wa shule hiyo.
Lakini kipekee ni kushukuru sana Mheshimiwa mbunge wetu maarufu kwa jina la Kinanasi. Kazi unayoifanya inapimika, kazi unayoifanya inaonekana. Nadhani katika risala au katika taarifa ipo. Ni ukweli usiofichika kwamba wewe ni jembe letu, na ikimpendeza Mungu tunaweza tukapata mambo mengi zaidi ya haya. Tuna imani kubwa. Kwa mimi niahidi mbele yako kwamba katika usimamizi huu, kwa heshima ambayo serikali imeshanipa, nitajitahidi kwa kadri ninavyoweza kama tulivyofanya katika madarasa 10 pale shule ya sekondari Kyela. Nadhani hata hapa tutafanya hivyo, kwa sababu hii shule si kwa wanajamii wa Bondeni tu, lakini vile vile ni kwa wanajamii wa Kyela, na hakuna mtu atakayezungumza kuhusu shule ya sekondari Bondeni hataacha kutaja jina la Mlagila. Jamani, tumpe makofi Mheshimiwa Mlagila.
Nikiripoti kutoka wilayani Kyela, mimi ni Fadhili Ngailo, Baharia TV.